Mimi ni Leonsia na sasa na hiyo familia yote ni hapo. Lakini sasa hivi watoto wengine wameshaenda kivyao, wakubwa ninao wajukuu hapo. Lakini sasa hivi wajukuu ndio nao wapo wamekaa humu, lakini humu ndani humu nyumba yote tumesoma. Mimi mshtuko kuingia, wote watoto walikuwa ndani, tukatoka hapa nje vitu tukaona nyumba inapasuka pa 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 pa, tukaangua, mshtuko ukawa mkali. Lakini sasa hivi ndani tumetoka, wamesema huwezi kuingia, ukiingia hapo unaingia unashika unaiona. Na hizo
Nataka kujua ni msaada gani ambao mmekwisha upata mpaka sasa.
hatujapata msaada wote, ita kwenye redio tunashika tunasikia wanasema misaada ipo, lakini misaada hatujaiona. Ila tu sisi kwa sababu tuko mpakani wa Uganda tunaona wanapita wanaenda pale, lakini sisi hatujui. Alafu tukisikia kwenye redio tunaona wakubwa wanaishia labda huku, labda na sisi wa kijijini watatukumbuka, angalau wangetupa mashitingi tukafunika. Sasa uone haya vitu vyote viko hapo vimeharibika, watoto tuko nje. Unaona watu wamejitolea kuja kunijengea angalau kibanda niweke watoto. Mvua ikinyesha hapa sina la kufanya, sina jinsi.
Imeshafika hapa kutuona. Kiongozi ambaye ameshafika hapa ni Gervas Mozi tu ndio tumeshamuona na kutuambia wa kitongoji ndio.
Mwenyekiti wa kitongoji, pengine mnahitaji msaada gani sasa tofauti na kujenga?
Kwa sasa hivi tunahitaji mashitingi tuwe tumeezeka kidogo, tuone kama mvua tunaweza tukaipona.
Unafuu unapatikana.
Ndio.
Umenielewa hapo eh? Kuliko lile tofali lije likupige moja kwa moja hivi. Hata kama likivunjika, kitanda kinavunjika au.
Hapa ndo unapoishi tangu lini?
Tangu mtetemeko wa ardhi ulipotokea.
Unaogopa nini mpaka ukaishi humu?
Naogopa nyumba kutuangukia.
Wewe unasoma shule gani?
Ndiyo. Pale ni zile sekondari.
Huko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Unafikiri kutokea kwa tetemeko hili kuna namna ambavyo kumekuathiri wewe katika masomo yako?
Ndiyo,
Ni nini?
kwa sababu shule na yenyewe imepiga nyufa, imetaka kuangukia, madawati yote yamepasuka.
Hatujapata mtu yeyote yule wa kuulizia hili swala. Labda kwa jana ndo niliona kama magari matatu yanapita hivi huku juu, sijui walikuwa wanaelekea wapi wakati nafikiri walikuwa wanaenda kukagua labda sehemu zilizoathirika huko juu, lakini hawakuanzia maeneo haya, na sehemu zilizoathirika ni kuanzia huku chini, yani sehemu zote, mtaa wa juu na chini, sehemu zote zimeathirika.
Agnes Zalio, mkaaji wa kitongoji Bilongo, kijiji Kigazi. Kuna watoto wa shule, hasa watoto wa masekondari na form 5 na form 6. Wengine wana mitihani ya form 6. Sasa hapo na wanahitaji kupata hela za mitihani, na huku nyumba zao zimeanguka.